Ya wiki ijayo jiji la Nairobi litakuwa mwenyeji wa mkutano wa kwanza wa kihistoria wa Africa Forward kati ya Ufaransa na mataifa ya bara la Afrika. Hii itakuwa mara ya kwanza mkutano huu unafanyika kwenye nchi inayozungumza Kiingereza. Na katika matayarisho ya mkutano huu, kamanda wa polisi wa kaunti ya Nairobi Issa Mohamud amedokeza kuwa baadhi ya barabara jijini zitafungwa. Stanley Nyaringita na maelezo zaidi.
Matayarisho ya kongamano la Africa Forward kati ya Ufaransa na mataifa ya bara la Afrika yanaendelea katika jumba hili la KICC jijini Nairobi. Mkutano huu ni wa kwanza kihistoria kufanyika katika nchi inayozungumza Kiingereza kama lugha ya taifa. Marais 30 wakiongozwa na Rais William Ruto na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron watajadiliana kuhusu masuala kadhaa ikiwemo maendeleo ya kiuchumi na uwekezaji wa kikanda. Mazungumzo ambayo yametajwa kuashiria hatua muhimu katika uhusiano kati ya Ufaransa na bara la Afrika.
We are determined to deliver visible, life-changing outcomes, new jobs, thriving industries, empowered African enterprises, improved livelihoods, and a brighter future for our citizens.
A forward-looking summit whose intent is to define the new trajectory of Africa-France partnership targeted at accelerating Africa's industrialization.
Macron aidha anatarajiwa kuwakutanisha viongozi wa Afrika na wafanyabiashara akilenga kuimarisha nafasi ya Ufaransa barani Afrika mwaka mmoja kabla ya kumalizia kwa muhula wake madarakani.
Ufaransa na Kenya ameungana mikono ili tufanya kazi pamoja.
Na katika juhudi za kuimarisha usalama wa mkutano huu, kamanda wa polisi wa kaunti ya Nairobi Issa Mohamud amesema kuwa maafisa wa polisi watafunga baadhi ya barabara jijini.
As we're heading towards midnight, towards now it will be 11th actually, midnight, starting midnight on the 11th morning, the following roads will be closed for public use. City Hall Way, Parliament Road, Harambee Avenue, Taifa Road.
Miongoni mwa wageni wa heshima wanaotarajiwa kuhudhuria mkutano huu ni ikiwemo Katibu Mkuu wa Umoja wa Kimataifa Antonio Guterres, ambapo anatarajiwa kuzindua majengo mapya ya ofisi za kisasa katika ofisi za Umoja wa Mataifa jijini Nairobi. Stanley Nyaringita, TV47.